ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, Mheshimiwa kaimu naibu katibu mkuu, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa Mama Zainab, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu, waheshimiwa viongozi wa chama chetu, waheshimiwa sana wanachama wenzangu, wassalamu alaikum.
Sasa Saidi anafika kuja kwa maradhi. Lini hiyo? Kwamba kuja hapa ofisini ama kupiga simu?
Wangwana, hamjambo?
Eh?
Wazima sana.
Ya Saidi wanasemaje?
Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kufika hapa tukiwa wazima wa afya.
Kwa hivyo wanakaa juu hao, sio? Eh?
Aubariki mkutano wetu, uwe na kheri kwetu na nchi yetu,
Bora namuona kule lakini mimi hasalimii.
tumalize salama na turudi majumbani salama.
Ah,
Waheshimiwa, muda ushakuwa mwingi,
mi hajui ndio ile wewe ulikuwa uambie, lakini wewe ulikuwa uambie
nataka kusema moja tu au mawili. Tena nitasema yale yanayowaudhi, nitasema yale yanayowaudhi. Nataka waudhike sana, lakini kwanza nianze kwa kuwapa pole sana tena sana Wazanzibari wenzangu, manake tuna deni kubwa. Nitakwambieni kwa nini. Mkutano wetu uliopita, makamu mwenyekiti wa chama chetu alituambia kwamba ndani ya miaka mitatu
nikupigia simu tu, nikupigia simu tu.
ya awamu hii ya serikali iliyojiweka wenyewe ya Chama cha Mapinduzi, deni la taifa tena la nje tu limetoka kwenye bilioni 153 kufika trilioni 1, na ni ongezeko la zaidi ya 600% ndani ya miaka mitatu. Kwa maana deni hilo liliongezeka kwa zaidi ya 200% kila mwaka. Ndugu zangu, haijapata kutokea kwenye historia ya nchi hii. Tangu Januari 12, 1964 haijapata kutokea jambo kama hili.
Mimi chomo mara moja.
Alituambia kwamba marehemu Mzee Karume hakukopa, na imekuwa heri kasema yeye, ingesema mie mngesema imempendelea mkwe wangu. Mapinduzi! Mapinduzi! Naam, manake na baba yangu pia alikuwemo kwenye serikali ile ya awamu ya mwanzo, Baraza la Mapinduzi la mwanzo. Hawakukopa hata shilingi na umeijenga hii nchi. Watakuwa wameondoka na madeni yao, Mwenyezi Mungu awasamehe, na nyinyi nakuombeni muwasamehe, kwa maana mkamilifu ni Mwenyezi Mungu pekee. Huu mzigo tulioletewa sisi na Chama cha Mapinduzi, huu mzigo tuliokuwa nao sasa umeletwa kwetu kwa gharama kubwa sana, na nitalisema hili kwanza, roho zetu, maana waliuawa ndugu zetu 21 kuweka mzigo huu, waliumizwa zaidi ya 700.
Na wengine wana vilema vya maisha, waliobakwa mbali, mama zetu na ndugu zetu na waenetu, walolawitiwa mbali. Lazima tukumbushane, kwa sababu kusahau kwetu ni hatari, na kama hatukusema wataendelea kuyafanya haya haya. Na juu yake sasa anakwenda anakopa kwa namna ambayo haijapata kutokea katika historia ya nchi hii. Hata wachumi wamepigwa na butwaa, hawafahamu vipi uchumi mdogo, nchi maskini kama hii, mtu anakwenda kukopa kwenye mabenki ya biashara, mikopo ya kibiashara kwa riba kubwa, ndani ya miaka mitatu anatuongezea deni letu kwa zaidi ya 600%. Lakini jamani, tunayaona yanayotendeka. Nilisema mimi kwenye mkutano wetu mmoja
Mama nikukayo.
kwamba huyu bwana alikwenda akaipara barabara ya uwanja wa ndege, barabara ilikuwa nzima. Watangulizi wake wa chama hicho hicho cha Mapinduzi walitumia mabilioni, na nyote mashuhuda.
Mbele kidogo. Hiyo kwenye kamera huko.
Kaipara kwa mabilioni, karejesha lami kwa mabilioni.
Uko kwenye kamera, chini ya kamera.
Hata mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali amesema pana ubadhirifu pale wa mabilioni. Sasa hili deni lisiongezeke. Sasa kama yametimia, yametimia ya kwao, na kama anaamini amefanya kazi vizuri, anaogopa nini kuja kwenye uchaguzi? Si kafanya vizuri? Si kafanya vizuri? Anahofia nini? Wanataka kumuongezea hadi miaka miwili kwa sababu ni haramu kufanya uchaguzi. Katiba yetu inasema uchaguzi kila miaka 5. Kama unaamini umetutendea haki na umefanya vizuri, shekhe, njoo uwanjani. Majibu tutakupa sisi Wazanzibari, na hapo ndio utapojua, hapo ndio utapojua na utakapowajua Wazanzibari tulivyo. Na wasahau hayo ya miaka 7 hayakuwa, sio sasa. Kwa maana kwetu sisi ujinga ujinga sasa. Sasa ndugu zangu, mimi leo niishie hapa, nimalizie kwa kuwaomba, tunakokwenda kweupe laini. Kama kuna wakati katika historia za siasa za nchi hii ambapo CCM haipo kabisa kabisa, ni sasa. Tudhibiti nyumba zetu, tuzungumze na kuwa na msimamo thabiti huko mitaani. Ifikapo Oktoba tunamsukuma tu. Nchi hii inahitaji kiongozi mwadilifu. Basi tena hivi wanaichibua barabara ya kuendea kwetu kule Chukwani, kuanzia chuo kikuu cha Sineti pale kuelekea jeshini, barabara nzima, barabara haipiti mtu ifikapo saa 7, manake mimi nakaa huko, ikifika saa 7 mchana humuoni hata mpita njia kwa baiskeli. Walokuwa mafisadi wamekwenda wameichibua yote ile barabara bure, barabara nzima. Wakati hii nchi vijana hawana kazi, kuna maeneo mengi haina barabara, huduma nyingi zinahitaji kusimamiwa na kuendelezwa. Lakini basi Wanaona Wazanzibari sote wapumbavu, na ndio maana wanafanya wanavyotaka kila kukicha. Benki ya watu wa Zanzibar iliasisiwa na marehemu Mzee Karume kwa kulinda maslahi ya Zanzibar. Wakati ule wakapatikana Wazanzibari kama mimi na nyinyi kuisimamia na kuiendeleza ile benki. Kaja huyu bwana mkubwa mjuaji, kaona Wazanzibari hawana akili. Ndio hapa tulipofika sasa. Hakuna anayejua isipokuwa yeye, walomtangulia wote hawana akili, hawana maana. Na ndio maana hata misingi aliyoacha Mzee Karume marehemu ina. Sasa hawa alowaleta ndani ya muda mfupi sana, kila mmoja akakata pande lake, wakajipa pesa wanazotaka kinyume na utaratibu. Hiyo ndo hali tuliokuwa nayo. Alafu sisi tuendelee kukichagua chama hichi hichi cha Mapinduzi. Kwa lipi na kwa kipi tunachokipata? Sasa ninawaambia Chama cha Mapinduzi waje wachukue mzigo wao na waurejeshe walipouchukua, kwa sababu sisi wao wanaona miaka 7 5 ni kidogo. Sisi huu muda uliobaki mpaka Oktoba mwakani tunauona mwingi sana.
Basi hapo wewe.
Hata siku moja tunaiona nyingi sana.
Chabu hapo hapo.
Waje wachukue mzigo wao waupeleke walipouchukua. Hapa sipo. Nchi hii inahitaji mabadiliko, nchi hii inahitaji kiongozi mwema, mwadilifu, mwenye uchungu na nchi na watu wake. Kiongozi ambaye hatakuwa mwizi yeye mwenyewe na hatakubali kuzungukwa na wezi.
Wakati naye sasa nayo ile bomu. Ya nini sasa hii?
Kiongozi ambaye atakuwa tayari kumfunga wa kwake na wa wengine. Na huyo tunaye Othman Masoud Othman. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Ah, labda mbadilishe.
mkutano wa mwisho ulisema wale wote walokuiba, walofanya mikataba mibovu utawashughulikia. Kuna moja ninakuomba, wale wote walioua uchaguzi uliopita, walioua watu, maanake tunafika sasa roho ya binadamu ndani ya nchi hii haina thamani tena.
Jeshi.
Hatuwezi kuishi hivyo. Kwa kisingizio cha nini? Wamepindua. No! Marehemu Mzee Karume na wenziwe hawajapindua tuishi kama wanyama humu. Wala wasitupeleke huko na unafiki na ubaya wao. Wale wote waloua Wazanzibari, walowadhuru Wazanzibari, na wao lazima wafungwe. Lazima. Najua kwamba ni hatari kwangu kuyasema haya kwa sababu hawapendi, lakini kama hatukusema ukweli, haya hayatokwisha. Jamani, tunaona taathira juu ya familia za watu. Wale watu 21 waliouawa, waliouliwa, watoto wao wale, taathira mpaka kufa kwao, wake zao halikadhalika, wazazi wao halikadhalika, ndugu zao halikadhalika. Tutaendelea hivi kuishi hivi mpaka lini? Hakuna uwajibikaji. Vikosi wanafanya wanavyotaka, polisi wanafanya wanavyotaka, binadamu maisha yetu, roho zetu, uhai wetu hauna thamani kwa sababu tunaogopa kusema. Sasa jamani, tukiendelea kuogopa, mwisho watatumaliza sote. Na wala tusidhanie kwamba kukaa majumbani kwa tukakaa kimya ndio tutapona. Kuna mzungu mmoja alisema, you are damned if you do, you are damned if you don't.
Wewe chukua lakini. Kwa hiyo
Kwa maana wewe ukifanya litakukuta, usifanye litakukuta.
si tu. Sasa maliza niwekee.
Wewe madamu hukubaliani na Chama cha Mapinduzi, wewe litakukuta huko huko kwako.
Maliza hapo niwekee.
Kheri utoke nje useme, kheri utoke nje uwe na msimamo, kheri utoke nje ukemee maovu, kwa sababu hii nchi ni yetu sote. Ndio maana ya mapinduzi, ndio maana ya kupindua, tuwe sawa, kuondosha matabaka. Ndio maana wakaleta jamhuri ili tusite kuwa raia wa bwana, tuwe raia wa jamhuri, na ndani ya jamhuri sote tunakuwa sawa mbele ya sheria. Chama cha Mapinduzi si bora kushinda sisi, sote ni sawa. Kwa hivyo kama anaona yajao yametimia, aje uwanjani, tutampa majibu. Mheshimiwa Othman yule pale yuko tayari, time yoyote anaingia uwanjani. Hap, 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 hap. Na vikosi vyenu na polisi yenu na jeshi yenu, tunaingia uwanjani bila hofu, tunatosha. Hap, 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 hap. Na tutasimamisha sheria ndani ya nchi, patakuwa na uwajibikaji. Kwa hivyo hawa vijana wote nyie mnodhani mnaweza kuwa wawakilishi wa bunge alafu mkachaguliwa mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na Mheshimiwa Othman, mujiandae. Ukiiba utafungwa, ukiiba utafungwa, ukifanya uovu utafungwa, ukifanya ubadhirifu utafungwa. Hiyo ndio njia pekee tunarudisha heshima ndani ya utawala na uongozi wa nchi hii, na nchi hii inahitaji hayo. Huu ujinga ujinga wa CCM